Asante sana Bwana Spika. Kwa majina mimi naitwa Shirako, mimi ndio president wa hili bunge. Na Bwana Spika, jinsi ulivyosema, hata mimi nitaanza kwa kuzungumzia siasa ya Malava.
Niko kwa meeting kidogo tu.
Na mimi nataka niambie watu wa Malava kitu moja. Wakati nazungumza na watu wa Malava, nataka pia nizungumze na Wetangula na nataka pia nizungumze na Mudavadi. Wetangula na Mudavadi, nyinyi ni namba 3 vile mnavyojiita katika hii nchi. Lakini nataka mjue jambo moja. Farouk Kibet kutoka Nandi kukuja na kufanya kampeni yake full time kule Malava, iko na message ambayo wanatumana na hiyo message nyinyi hamuoni. Iwapo Ndakwa atapita kura Malava, Mheshimiwa Wetangula na Mheshimiwa Mudavadi, Ruto atawadharau. Iwapo Ndakwa ataanguka kura kule Malava, Mheshimiwa Wetangula na Mheshimiwa Mudavadi, bado Ruto atawadharau. Ni kwa nini nasema hivi? Mheshimiwa Ruto ndio president wa hii nchi, na Wetangula na Mudavadi nyinyi ndio mna represent Western kule kwa serikali ya Ruto.
Natembea si.
Sasa hivi elections campaigns zinafanyika kule, lakini mtu ambaye amechukua kipaumbele ni Farouk Kibet ambaye ni PA wa president. Ametoka Uasin Gishu County, amekuja kufanya siasa huku Malava kwa boma yenu. You are not in control of anything. It is Farouk Kibet who is controlling the campaigns of UDA in Malava sub-county. Kama Farouk Kibet atamanage kudeliver kiti ya Malava sub-county, Ruto atawaambia Wetangula na Mudavadi kuwa hata bila effort zenu mimi naweza nikaingia Western na nikapata mjumbe. Na pia iwapo Ndakwa ataanguka kura, Ruto ataambia wakina Wetangula na Mudavadi kuwa mimi mumeshindwa kunipatia kiti cha UDA Malava ambayo ni Kakamega na ni Western kwenu. Kwa hivyo ile test ambayo iko pale Mumias, ambayo iko pale Malava ni test kubwa sana. Na mimi naomba watu wa Kabras, vita viko kule Malava ni kati ya Seth Panyako wa DAP na Farouk Kibet wa UDA. Nimesikia jana Savula akisema kuwa watu wa Malava miaka yote mmekuwa kwa serikali, akihesabu kuanzia kwa wakina Soita Shitanda mpaka kwa Malulu Injendi mpaka sasa anawaambia tena wachague mtu ambaye yuko kwa serikali. Na mimi nataka kuambia watu wa Kabras kuwa katika sub county zote Kakamega County, zile sub county ambazo ziko nyuma miongoni mwao ni Malava. Mnajivunia nini kuwa kwa serikali hii miaka yote na hawa wajumbe wenu wote wamekuwa katika serikali na hamna maendeleo? Hiyo ni kumaanisha kuwa kwa serikali sio kukuwa na maendeleo. Mchague kiongozi ambaye ni wa watu wameamua kuwa wanataka, kuliko kuchagua kiongozi ambaye mmewekewa na serikali, ambaye akiambiwa aenda left ataenda left, akiambiwa aenda right ataenda right. Saizi kila mtu akiresign kule ana support Seth Panyako. Nyinyi mnafikiria Khalwale ambaye ni wa UDA na ni chief whip kule Senate ni mjinga kwenda kusupport Seth Panyako ila hali yeye ako kwa UDA? Kwa wanasema chura ikitoka kwa maji na ikuambie mamba ni mgonjwa, inafaa uamini, kwa sababu chura ndiye anaishi kwa maji. Senator Khalwale ni chura, ametoka kule majini kwa UDA, anawaambia kuwa mamba ni mgonjwa. Mbona msimsikilize? Huyu mtu ambaye mnataka kumchagua kama MP huko sawa, amekuwa MCA South Kabras. Mkiangalia kule South Kabras Ward amefanya nini ambacho mnataka sasa mumpatie nafasi ya sasa akusimame akakuwa MP wenu? Watu wa Malava, naomba mchague kiongozi na mchague kiongozi wenu, asikuwe kiongozi ambaye mmewekewa na watu wengine ama mmewekewa na serikali. Nikimaliza hapo Bwana Spika, nataka niongelee maneno ya Wakenya kukufia kwenye custody ya polisi. Juzi kumekuwa na ripoti kuwa watu 24 wamekufia kwenye sel za askari kwa muda wa miaka Miwili, sorry, watu 17 kwa muda wa miaka 2, Bwana Spika. Hiyo ni kumaanisha karibu kila mwezi tunapoteza maisha kwenye custody. Na custody venye tunajua ni mahali ambapo mtu anafaa kuwa salama. Na hizi vifo vyote, Bwana Spika, wana brush tu zikipita zikipita zikienda. Ni nani atakuja kutetea haki ya Mkenya iwapo pale mahali ambapo Mkenya anafaa kukuwa safe ndio mahali ambapo anauliwa? Ni lazima polisi wakuwe na uwajibikaji, na IPOA kama haiwezi fanya kazi yake, the same way Mheshimiwa Murkomen alidisband NCIC, naona IPOA pia ni muda, it's high time wafanyiwe marekebisho. Nitakaribisha mwenzangu Bwana Spika, kisha nitaendelea na mada nyingine.